Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa pete za Babu Haji, wapenzi wa fimbo za Babu Haji na wapenzi wa vidani vya Babu Haji, wapenzi wa vitabu vyangu mbalimbali, vitabu vikubwa, vitabu vidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nawapenda sana, na pia vile vile napenda kuwatangazia kwamba tarehe 2 mwezi wa 7 2022 nitakuwa Nairobi. Kwa hiyo kwa wale mnaohitaji vifaa mbalimbali, pete, fimbo, vidani, fimbo zipo sasa hivi ziko konki, mzuri sana. Mnaohitaji dawa za mvuto, mapenzi, mahaba na malavidavi, insha Allah sasa gogo linakuja Nairobi. Asante sana. Na pia vile vile kwa wale ambao labda walikuwa wakikuja huku Tanzania na kufanya tiba, basi mnikumbushe ili niweze kuwabebea masalia yenu ili tuendelee na tiba mkaweze kupata afya fi idhnillah inshallah taala. Mada yangu inasema dawa ya mapenzi, uchawi wa mapenzi kwa kutumia picha na kioo. Uchawi wa mapenzi kwa kutumia picha na kioo. Unafanyeje ili kuweza kumrudisha mtu ambaye amekukasirikia, amekununia, hakutaki hata kukuona, lakini unataka urejeshe mapenzi yako wewe na yeye katika njia, kwa kutumia njia ya kioo pamoja na picha na glass na maji. Utafanya namna gani? Basi inshallah, kwanza kabisa nakusihi usiklabu katika chaneli yetu ya Babu Haji ili kusudi uweze kuendelea kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya tiba. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni Marapa. Namba zangu za simu ni 0657 555550. Kwa wale ambao mko Tanzania hamtonipata, basi unaweza kutumia WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, inapatikana insha Allah. Na pia namba nyingine ni 0767 393934 ukitaka kupiga kwa moja kwa moja. Asante sana na wabeja sana. Kwanza kabisa niseme kwamba katika masuala ya uchawi kuna vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo sana, lakini vinaweza vikakupandisha chati ghafla na ukaonekana wewe ni bonge la mtu. Kumbe kitu ulichokitumia ni kidogo sana, lakini ukawa ni uchawi mkubwa sana. Sasa habari hizi ni habari mzuri ambazo zinaweza zikawa ni nyepesi kwako kufanya na zikakusaidia mahali ambapo umeteseka na kusumbuka kwa muda mrefu. Utafanya namna gani? Kwanza kabisa inatakiwa upate picha za wote wawili, yaani wewe na mpenzi wako. Kisha maliza zile picha, unatakiwa uzishikanishe namna hii kwa kutizamana pale pale maligunya, kwa kushikamana. Ina maana zishikane hivi ndipo iko sawasawa, zisitegane migongo namna hii, ziwe hii picha na huku hii ni picha, basi unashikanisha namna hii. Ukishashikanisha namna hii, chukua uzi mwekundu, zikunje zile picha zako vizuri. Unakunja ile picha kwa njia ya namna hii.
Unakunja namna hii zote pamoja, zote pamoja utazikunja namna hii, sawa sawa. Ukishamaliza kuzikunja namna hiyo, basi utazitia katika glasi, glasi yenye maji, glasi namna hii. Unachukua glasi namna hii ambayo tayari na maolo, maolo yani hicho ni Kichina, maolo ni maji ambayo tayari ina maji. Kisha maliza kufanya namna hiyo, basi zile picha utakuwa umeandika na karatasi nyingine kwa dhafarani, dhafarani au futikali, futikali yale mazafarani ya futikali yanaitwa red futikali, wanapikiaga na chakula red futi, yaani mradi tu rangi yoyote ambayo utaitia katika maji itayayuka. Tia yale manuizi, mfano umeandika yale manuizi kwamba mimi naitwa Haji Juma Abdallah Musali, sawa sawa, ninakuita mke wangu Salma au Asma Daudi Heleniko. Umeona, najua nilikuudhi, najua nilikukosea, ninaomba unisamehe. Ukishamaliza kuandika namna hiyo, unaweza ukaongeza mimi mume wako nimekukumbuka na kupenda, naomba chuki ziishe. Kama itakavyoyayuka hizi picha, basi naomba na wewe yote uyafute, tuunganike tuwe kitu kimoja kama nilivyounganisha hizi picha. Tia katika maji hayo manuizi, na picha zako tia katika maji, ila zile picha ziwe zimeangalia kichwa chini, miguu juu. Unaziweka kwa kuzigeuza. Tuko pamoja? Unaziweka kwa kuzigeuza, kichwa chini, miguu juu. Halafu mbele yake utakuwa umetia kioo. Kioo utakisimamisha ukutani, unaofuata ni mshumaa mwekundu, inafata glass, unafata wewe. Hapo tumeelewana? Yaani kioo ndicho kinakuwa mbele, utaweka mshumaa mwekundu kwa kufuatisha kioo, halafu kisha glass itafata mshumaa kwa nyuma yake. Utasema wewe fulani bin fulani, kama nilivyowasha huu mshumaa mwekundu, ninawasha roho yako, ninaomba tafadhali chonde chonde ulipo unitafute, uniwaze, unifikirie, na kama nilikukosea basi ninaomba unisamehe. Utaongea maneno yako pale, ukishamaliza masalamu. Sasa hapo basi unaweza ukalala, mshumaa utawaka, utazima wenyewe. Ukiamka asubuhi, kile kipande au vile vimajimaji vya mshumaa vilivyomwagika pale chini vizoe na vyenyewe vitumbukize katika ile glass, alafu kisha glasi yako unaweza ukaiweka uvunguni mwa kitanda ikae huko huko, halafu ndani ya siku 7 utanipa majibu. Huo ni uchawi mdogo sana, lakini ni wenye kuwa na nguvu kubwa sana. Inshallah taala, wa Kenya msisahau kuwa Simba anakuja Kenya. Kwa wale wataalamu wenzangu mnikaribishe inshallah, kwa wale marafiki zangu mnikaribishe inshallah. Mlioko Isiri, Ngong, Thika, Komarock, Gikomba, Kenya Kanas, wote inshallah ninakuja kuwatembelea baada ya kupata wito wa muda mrefu sana. Basi inshallah nakuja kuwatembelea ili kusudi niweze kumaliza maliza na shughuli zilizokuwa zimebaki. Wameja sana na asante gumidi, shukrani kwa Babu Haji.